إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، يقول الله ربنا سبحانه وتعالى: ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم، قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. وقد ذكر الإمام الترمذي في جامعه رحمه الله تعالى، كذلك الإمام أحمد في مسنده رحمة الله تعالى عليه، وصحح الحديث الإمام العلامة الألباني رحمه الله تعالى من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما أنه قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإنه قد فاز المتقون. Nakuhusieni kadhalik, naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika shani ilivyo wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala almuttaqun, wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hakika katika mambo ambayo i'tana biha alislam inayatan adhima.
Uislamu umeyatilia umuhimu, tena umeyatilia umuhimu uliokuwa mkubwa. Bal huwa min akbari maqasid az-zawaj, bali ni katika makusudio makubwa ya ndoa. Takthiru al-ummati al-islamiyya, ni kukithirisha na kujaza umma wa Kiislamu. Takthiru an-nasli, kukithirisha kizazi. Walidhalika qala alayhi salatu wassalam, na kwa ajili hiyo amesema Rasuli alayhi salatu wassalam, tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mukathirun bikum al-anbiya yawm al-qiyamah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kuyatimiza na kuyafikia malengo ya kujaza umma wa Kiislamu akataja katika hadithi ya kuwa tazawwaju alwaluda alwaduda, oeni wanawake wenye kuzaa sana, oeni wanawake wenye mapenzi makubwa sana. Fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah, wa fi riwaya fa inni mukathirun bikum al-anbiya yawm al-qiyamah, kwani hakika mimi mtume wenu nitajifahari mbele ya manabii siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya wingi wenu. Wingi wenu itakuwa ni sababu ya mimi kujifahari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo katika mambo ambayo Uislamu umeyatilia umuhimu mkubwa ni takthiru nasli, ni kukithirisha kizazi, wa takthiru al-umma, kukithirisha umma, wa takthiru al-mujtama' al-islami, na kukithirisha umma wa Kiislamu. Ibadallah, hakika katika kukithirisha umma wa Kiislamu ili ipatikane jamii ambayo imeshikamana na mafundisho ya Allah, imeshikamana na sunna za Rasul alayhi salatu wassalam, la budda min tarbiyatin salihah, hapana budi, lazima papatikane malezi yaliyokuwa bora fi auladina, kwa watoto wetu, kuwalea katika malezi ya kiimani, kuwalea watoto wetu katika malezi ya kidini, ili upatikane mujtamaa mzuri wa Kiislamu uliosalimika kutokana na fikra chafu za kimagharibi, uliosalimika kutokana na shirki, umma uliosalimika kutokana na uzushi. Lazima yapatikane malezi yaliyokuwa bora kwa watoto wetu, na ili wazazi wanufaike kutokana na watoto wao yale manufaa ambayo dhakaraha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadithi, ameyataja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, idha mata ibnu adama inqata'a anhu 'amaluhu illa min thalath, fadhakara minha aw waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakayemwombea dua mzazi wake, mtoto mwema ambaye amelelewa katika malezi ya kidini, amelelewa katika malezi ya kiimani, amelelewa katika malezi ya Kiislamu, ambaye atakumbuka fadhila za baba yake, mtoto ambaye atakumbuka fadhila za mama yake, mtoto ambaye atakuwa anajua makana ya baba yake, atakuwa anajua nafasi ya mama yake, akakaa chini kumwombea dua mzazi wake, akakaa chini kumwombea dua baba yake. Mtoto huyu hapatikani isipokuwa katika njia ya malezi yaliyokuwa sahihi. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Faya ayuha an-nas ibadallah, tunacho sisi Kiigizo chema katika hili, walea watoto wetu katika malezi yaliyokuwa bora, mundu sigharihim, tangu wakiwa katika udogo wao, wakiwa bado katika hali ya kutokukomaa akili zao, wazoesha itikadi ya Kiislamu, wazoesha mifumo ya Kiislamu. Tunacho kiigizo chema sisi kutoka kwa mtume wa Allah Nabiullah Ibrahim alayhi salam, katika aya ambazo tumetangulia kuzitaja. Aya hizo zinaonyesha wazi namna vile ambavyo manabii wa Allah alayhi salam walivyokuwa wakitilia umuhimu suala la malezi bora kwa watoto wao, hatta fi lahdhati almamat, mpaka katika ile nukta ya mwisho ya uhai, nukta ya mwisho ambayo mtu amefikia katika wakati wake wa mwisho kutoweka na kuondoka katika ulimwengu huu, lakini ya'tani bitarbiyatin saliha, bado anatilia umuhimu jambo la malezi yaliyokuwa bora. Anasema Allah subhanahu, am kuntum shuhada, ama ninyi mlikuwapo mashahidi, idh hadara Yaqub al-maut, pindi mzee Yaqub yalipomkuta yeye mauti, pale ambapo tayari amefikia katika lahadhat za al-maut, ule wakati wake wa mwisho mwisho kutoweka katika ulimwengu, yalipomhudhuria yeye mauti, idh qala libanihi, aliposema kuwaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, ni nani ambaye kwamba mtakayemwabudu baada yangu mimi, baada ya kufa kwangu mimi, ikiwa nitatoweka ulimwenguni hapa, ni nani ambaye kwamba mtamwabudu? Qalu na'budu ilahak, wakasema tutamwabudu Mola wako mlezi. Na'budu ilahak wa ilaha abaik, na tutamwabudu Mola wa wazee wako, yule ambaye wazee wako walikuwa wakimwabudu, Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, ilahan wahida, muabudiwa mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye huyo Allah, na sisi kwake yeye huyo Mola muslimun, tumesalim amri na tumejielekeza katika maamrisho yake. Huyu ni mtume wa Allah alayhi salam Yaqub, anawauliza watoto wake katika lahadha kama hii, ni nani katika sisi amewahi kukaa na watoto wake walau fi lahadhatin qalila, walau kwa muda mchache, akawauliza watoto wake, hivi ni nani ambaye kwamba ninyi mumwabudu? Nani katika sisi amewahi kufanya hivyo? Hakadha dabu salihin, hii ndio iliyokuwa tabia ya wao waliotangulia anbiya Allah, manabii wa Allah, walikuwa wakikaa na watoto wao wakiwauliza masala dinia, wakiwauliza maswali ya kidini, hasa hasa katika amrun adhim, amru al-ibada, jambo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada. Ni nani mtakayemwabudu baada ya kufa kwangu mimi? Yawezekana nyinyi mnafanya ibada kwa sababu ya uwepo wangu mimi. Sasa ni nani mtakayemwabudu pindipo tu nitakapokufa, pumzi zangu zikakatika? Ni nani mtakayemwabudu baada yangu mimi? Qalu na'budu ilahak, wakasema tutamwabudu Mola wako, wa ilaha abaik, na huyo Mola wako ndiye Mungu wa wazee wako Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq, ilaha wahida, tena muabudiwa mmoja. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumesalim amri, tumeelekea maamrisho yake. Kadhalika tunacho kiigizo chema sisi kwa mtume wetu alayhi salatu wassalam, kama alivyotaja hadithi al-Imam Tirmidhi Abu Isa rahimahullahu ta'ala. Kadhalika hadithi hiyo hiyo ameitaja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnad wake, na hadithi hii ameisahihisha na kuipa daraja ya as-sahih al-Imam al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anatusimulia ya kuwa Kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yawman faqala, siku moja nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kipando. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia Abdullah ibn Abbas, wa huwa duna sinni al-bulugh, na hali ya kuwa yeye akiwa katika umri mdogo, umri ambao hajafikia umri wa kubaligh. Faqala lahu ya ghulam, Mtume akasema kumwambia Abdullah ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, hakika mimi ninakufundisha wewe maneno. Shikamana na haya maneno ninayokufundisha, shikamana na malezi haya ya Kiislamu. Inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi wewe. Ihfadh haqqa Allah jalla wa ala, zihifadhi haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Ihfadh hudud Allah jalla wa ala, ihifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukavuka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea ukomo, pale ambapo Allah amekuwekea mpaka, usije ukavuka mipaka ya Allah subhanahu. Ihfadh awamirah, hifadhi maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wahfadh nawahihi, yahifadhi makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukayaendea makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ihfadhillah, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, tajidhu tujahak. Ukimuhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala amamak, qudamak, utamkuta Allah yuko mbele yako. Yuhsinu ilaik, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia ihsani. Wa yusahilu umurak, na utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia wepesi katika mambo yako. Utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwema kwako wewe. Ihfadhillah tajidhu tujahak. Idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, la ghair, si mwingineyo, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Una masala ya kimaombi, basi elekeza maombi yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usielekeze kwa mtu yeyote. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, na pindi utakapotaka msaada, idha talabta al-auna, pindi utakapotaka msaada, fasta'in billah, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usitake msaada kwa mwingine yeyote. Hakuna ambaye kwamba anaweza kukusaidia ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hajataka kupitisha msaada wake kwako wewe. Hivyo muombe msaada Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ukiyatazama ni maneno mazito. Rasul alayhi salatu wassalam anamwambia Abdullah ibn Abbas, wa huwa duna sab'in wa huwa duna al-bulugh, na yeye akiwa chini ya umri wa kubaligh, bado hajafikia umri wa kubaligh, anamwambia maneno mazito ya kiitikadi namna hii. Yaghrisu al-aqida as-sahiha, anasimika na kupanda itikadi sahihi katika moyo wa Abdullah ibn Abbas, wa huwa fi sigharihi, na hali ya kuwa yeye akiwa katika umri wake wa udogo, bado ni mtoto mdogo. Yaqulu lahu idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Allah. Wa idha ista'anta fasta'in billah, utakapotaka msaada mtake msaada Allah. Mimi rasul niko, lakini usiniombe mimi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi hiya al-aqida as-sahiha, hii ndiyo itikadi sahihi ambayo tutatakikana tuipande itikadi hii katika nyoyo za watoto wetu. Wa hum sighara, na hali ya kuwa wao wakiwa ni wadogo, tuwafundishe itikadi iliyokuwa sahihi. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, law anna al-umma, lau hakika huu umma unaoona huu umma wote unaoona, law ijtama'at, lau wataungana na watakusanyika, ala an yanfa'uka bishay'in, juu ya kukunufaisha wewe kwa jambo lolote, wakataka wakunufaishe, wakusanye mali zao, wakusanye magari yao, wakusanye pesa zao, wakusanye majumba yao, wakunufaisha wewe kwa jambo lolote, lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak, hawatoweza kukunufaisha wewe Isipokuwa kwa kile ambacho Allahu jalla wa ala tayari ameshakuandikia. Anamfundisha al-imanu bil-qadri, al-imanu bil-qadar, kuamini makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa saghir, na hali ya kuwa yeye ni mtoto mdogo. Anamfundisha kuamini ya kwamba litakalompata halimpati isipokuwa kwa matashi yake Allah jalla wa ala, na tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshalipitisha katika maqadir, katika maqadirul khalaiq, katika makadirio ya viumbe wake tayari ameshaliandika. Lau kama umma huu utaungana kwa ajili ya kukunufaisha wewe kwa jambo lolote, jua ya kwamba hawataweza kukunufaisha wewe kwa jambo lolote isipokuwa kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshakiandika. Wa in ijtama'u, na ikiwa wataungana, watakusanyika umma wote, ala an yadurruka bishay'in, juu ya kukudhuru wewe kwa jambo lolote. Wakakusanyika wachawi wa ulimwengu mzima, wakakusanyika washirikina wa ulimwengu mzima kwa lengo la kukudhuru wewe kwa jambo lolote, lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, hawataweza jambo hilo, hawataweza kukudhuru wewe. Hawa wachawi wa ulimwengu mzima na taaluma walionayo katika sihiri, hawa washirikina wa ulimwengu mzima na taaluma walionayo katika shirki zao, hawatoweza kukudhuru wewe kwa jambo lolote, illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, isipokuwa kwa kitu ambacho Allahu jalla wa ala tayari ameshaandika kwamba kitakupata, kitakuwa dhidi yako, kitakupata tu. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuallimu Abdullah ibn Abbas, anamfundisha Abdullah ibn Abbas, na huyu ndiye alqudwa alhasana, ndiye kiigizo chema kwetu sisi. Sasa tujiulize maswali sisi, tuwaleaje watoto wetu kiimani? Sisi tuwaleaje watoto wetu kiaqida? Au watoto wetu sisi tuwatisha maisha na kuambia wewe usiposoma mpaka sekondari, wewe usiposoma mpaka chuo, maisha yako yatakuwa magumu. Tukaacha jambo ambalo kwamba ni muhimu zaidi katika mustakabali mzuri wa maisha yao, kupandikiza kwa wao itikadi iliyokuwa nzuri. Sisi tukatia umuhimu kwa wao na kuwaogopesha maisha kwa kuwaelekeza maelekezo kinyume na sharia ya Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumwambia kwamba wewe usipofanya kadha wa kadha utapata maisha magumu katika maisha yako. Hapana, anamfundisha lile ambalo ni la kheri kwake yeye, fi duniyahu, katika dunia yake, kadhalika fi akhirati, katika akhira yake. Anamfundisha al-aqida as-sahiha, amini makadirio ya Allah jalla wa ala, lolote litakalo kupata halikupata isipokuwa kwa shaa yake Allah jalla wa ala, kwa matashi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo malezi sahihi ya kuwafundisha watoto. Rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu tayari zimeshanyanyuliwa, kalamu ambazo zimeandika maqadiru al-khalaiq jamia, makadirio ya viumbe wote tayari zimeshanyanyuliwa, haziandiki tena. Wajaffat as-suhuf, kadhalika zile karatasi ambazo ziliandikwa ndani yake maqadiru al-khalaiq, makadirio ya viumbe tayari zimeshakauka. Haya ndiyo mafundisho ambayo dini yetu ya Uislamu inatufundisha namna ya kuwalea watoto wetu, kuwalea watoto wetu kuitikadi, kuwalea watoto wetu malezi ya kiimani. Na hapo utapatikana umma wa Kiislamu, na hapo itapatikana jamii ya Kiislamu. Leo tunaona jamii zilivyoharibika. Mtoto mdogo lakini tayari fikra za kimagharibi zimeshamwingia kwa sababu ya kukosekana malezi bora kutoka wazazi wao. Hivyo sisi tusiwe kama manasara waliokosa malezi bora kwa watoto wao, bali sisi sharia ya Uislamu tayari imeshatuwekea njia za kuwalea watoto wetu malezi ya kiimani, za kuwalea watoto wetu malezi yaliyokuwa bora, malezi ya itikadi sahihi. Ni kuwapeleka wao katika madaris, kuwapeleka wao katika shule ambazo ndani yake zinasomeshwa itikadi sahihi, na humo watajifunza imani, humo watajifunza aqida, watajifunza dini yao kwa usahihi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna mawlana tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا Muhammad وآله وصحبه وسلم.